Maybe Reverend Dorcas, kuja kwanza ukaribishe wageni nyumbani. Si ndio?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Harambee. Harambee. Modono. Your Excellency, the People's Deputy President, and the man who has hosted us here today, our Honorable, the newest MP, Sammy Douglas Kamau Waweru. Ona ngĩhoya marĩtwa macio nĩ maheire thĩna mũno. Na nĩndaiguire kwĩna rĩngĩ Ngotho. And your dear wife, Senator Methu, and all the senators and the leadership that are here, I want to welcome all of you to Wamunyoro. I must say I'm very proud of each one of you. I may not have been down there in Karau, but I heard many of you, your concerns, and the way you kept updating your leader and getting guidance. And everybody was upbeat, and because of your faith, your commitment, and the work that you did, now you can celebrate yourself by clapping the hands. Congratulations to all of you. There was a battalion that was behind you in prayer. We cannot forget what God has done. This was a miracle like no other. So can you clap to our God? And if you allow me, let's just, as I welcome you here, stand and thank God. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we come before you with thanksgiving in our hearts. Lord God Almighty, you are worthy of our praise. You are worthy of honor, exaltation, and you are worthy because, Lord, you are faithful. We know that had it not been for you on our side, the armies of angels that came down upon OlKalou, today we will be speaking of many dead. We will be speaking of defeat. But because of you today, Father God, we have come to celebrate your goodness and your mercy, your favor and your grace upon our leader, His Excellency Rigathi Gachagua, the people that you put together, oh God, as an army that, Father God, that was weak, but they were strong in you. We thank you because there is no weapon that was fashioned by the enemy that was able to prosper. And today we have our firstborn, Sammy Douglas Kamau Waweru Ngotho, and his wife. And they are here, Jehovah God, as a testimony that you are a God who can lift people from nothing and make them something. You are the one who can be able to change everything. When we were scared and we were fearful, but we continued to fight because you gave these people courage. My Lord and my God, everyone who was hurt, everyone who is there, even those who died for the cause, we thank you because, Lord God Almighty, they did not die in vain. You gave us victory. Today, Father God, we have a meeting that is taking place, a Thanksgiving day. Father God, know that we are grateful. We are grateful. We are grateful and thankful in Jesus' mighty name. You can sit down. So, karibuni sana. Thank you, Your Excellency, for the opportunity. I know that we are ready for these people. I wish we were just eating and saying nothing. We can eat until midnight. God bless you. God honor all of you.
Thank you very much. Viongozi wetu, maseneta, members of parliament, adopters, agents, and members of our great party, the DCP, Let me take this opportunity to welcome you for this luncheon in honor of the newest member of parliament in Kenya, the Honorable Sammy Douglas Kamau Waweru, and his dear wife. This luncheon is in honor of this new leader in the Republic. And as we planned to host him for this luncheon, it was my considered opinion that we call the people who made it happen. I was in OlKalou on Friday for 9 meetings to thank the residents of OlKalou for the honor they have bestowed on our community. And after I discussed with our Secretary General, we agreed that we also need to have this luncheon, and in attendance are the people who drove the victory behind the scenes. The front runners were the people of OlKalou, but behind them was this great team. First and foremost, Honorable Kamau, I want to say congratulations. You fought a hard fight. Against you was the President of the Republic of Kenya with his deputy, 7 cabinet ministers, 16 principal secretaries, 41 chief executive officers of parastatals, 91 members of parliament, 2,000 police officers, hooded goons, ordinary goons, 14 billion worth of projects, 1.5 billion in cash. You are a child of God. Many people say miracles don't happen. This is a miracle. And therefore we want to celebrate your victory. And we'll have very few speeches. Then we go into great lunch. And our musicians here are here so that we can dance. Because that is who we are as a people. We express ourselves in song and si leo ni siku ya furaha. See, all our great musicians are here. And these musicians who are here, these artists, these are the true patriots of our community. And I want to ask our people to listen to their songs, to attend their functions. Wale wako na biashara wa nyumba hii yetu, watu ya kualika kwa vilabu yenu ni hawa waimbaji. These are the people who can never betray our community. And because the community was at crossroad, any artist alikuja OlKalou, huyo ni wetu. That one we know. That's why we ask them here to come and sing and dance with us. But I also want to appeal to our people in the whole mountain to support these artists and listen to their songs, dance with their songs, attend their functions. Nataka kuuliza wale wote wana vilabu Naivasha, Nakuru, Thika Road, huko bypass, weekend zote, Friday, Saturday, Sunday, wenye kuitwa ni hawa. Wacha hata hawa waweke kitu kwa mfuko. Wacha ile ya ukora ya Ruto ya ati kitu mfuko, ati pesa mfukoni. Ile pesa genuine. Tunataka hii waimbaji wetu wasaidiwe. These are great artists for our people and we honor them. Na tunataka kuwashukuru sana. Mimi ningetaka tu niseme mambo machache ndio nipatie Secretary General wetu kiongozi Senator John Methu aweze kupatiana few speeches. Hatutaki kukaa, tunataka Mama Dorcas amechinja, tukule, tuongee, alafu tucheze dance. Hata mimi kwa muda mrefu najua mimi ni mtu ya Mugithi. One of the ways when I'm not serving the public, I like Mugithi dancing. Na tungetaka pia itutoe stress ile ilikuwa kwa kichwa, si ndio? Ndio tufurahie hapa Wamunyoro leo. First and foremost, I want to say this election of OlKalou is one of the greatest political mileage in the mountain. And many things have happened. I have seen Ruto and his people crying that we are celebrating too much because of one election. We are not celebrating this one election. We are celebrating what it means and what it has proven for the country. Why we are celebrating this election, I must explain, is that there has been a perception in this country that William Ruto will buy the people of Kenya and go back to office. And many people have been concerned. After what happened in Malava, in Mbeere, in Emurua Dikirr, Wakenya wale wanataka Ruto aende nyumbani wakaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba huyu mtu ameiba mali yote ya Kenya na ataitumia kuhonga wananchi na wamrudishe kwa kiti asumbue Wakenya. Why we are celebrating and we will continue to celebrate for a long time is because the people of OlKalou have proven to the people of Kenya that Ruto's dirty money means nothing to the people of this country. The people of OlKalou, we want to salute you. This win is not for the mountain. It's not for OlKalou. It's for the people of Kenya. All the people who want Ruto to leave office have a reason to celebrate because he has stolen too much money and it was anticipated and people are fearful that he'll use the stolen wealth to bribe ordinary Kenyans who are struggling, who are poor, to elect him back to office. The people of OlKalou on 16th, between 6 a.m. and 1 p.m., because that is when voting took place. After that, there was no voting. There was voter suppression. Have proven to the people of Kenya that William Ruto's dirty, stolen money, stained with the blood of Gen Zs, means nothing to the people of Kenya. Na hata akitumia pesa ngapi, ataenda nyumbani. Number two, why are we celebrating this win? Is because it has now come clearly you cannot deceive the people of Kenya anymore. William Ruto deceived Kenyans first with the Bible. He came with the Bible. He said he is saved. He was in church every Sunday, sometimes 2-3 churches for 9 years. And Kenyans believed he is a true Christian who is saved. And the Church of Christ, for once, believed the Church of Christ has a candidate. And he deceived the people of Kenya. He also gave a lot of lies about the bottom-up economic transformation, saying that he will lift people from the bottom to up, saying ataweka watu pesa mfukoni. Instead ya kuweka watu pesa mfukoni, ile kidogo walikuwa naye akatoa. The man has been unmasked. Amejulikana. Na Wakenya wote wamejua uongo wake. So why is this issue of deception important in Kalau? He came to deceive the people of OlKalou. He brought a train that has not been there for 46 years. He brought 2 boats. He graded and murramed all feeder roads. He launched a tarmac road. I'm told the equipment has now left. Yeah? He pretended to put transformers in every village. He brought water tanks. He brought irrigation pipes. He went ahead to touch the household. He brought blankets. He brought mattresses. He brought even shoes. He brought gas cylinders. It was all deception. He was deceiving the people. And the people Have proven they are too smart, they are too intelligent. The people of OlKalou saw through him and they wondered, if all this is being done, why is it not being done in the neighboring Oljororok constituency? Why is it not happening in Ndaragwa? Why is it not happening in Kipipiri? Maybe Kipipiri, because it's Wanjiku Muhia, could be left behind. Why not in Kinangop? The people of OlKalou, like all Kenyans, saw through the deception. That is why we are celebrating, because William Ruto can no longer deceive the people of Kenya. That is why we are celebrating. We are not just celebrating the win. It has so many ramifications. Number three, we are celebrating the very energy, the very intention of Kenyans to come out and vote in large numbers. The voters of OlKalou woke up at 5. The whistles, pursuant to my instructions, were blown at 3. And there was a repetition at 4, just in case you went back to sleep. By 5, the queues were long. And I had said, vote by 11, because I had intelligence. From 12, there will be voter suppression. Between 6 a.m. and 1 p.m., 57% of the people of OlKalou had voted. Thereafter, from 1 p.m. to 5, there was no voting. The police goons sent by Murkomen disrupted voting. Had they not disrupted the voting, we would have had a voter turnout of 75%. So what this election means and why we are celebrating is that next year, especially this mountain, I have no doubt in my mind, we shall get a 98% voter turnout. That is why we are celebrating. Again, we are celebrating because we had been sold fear that William Ruto will steal elections. He'll compromise IEBC. He'll bribe people. He'll use goons. He'll use police to steal the election. Why we are celebrating and will continue to celebrate for the next 1 year is that ordinary persons from OlKalou stood up to police goons with AK-47 assault rifles and M16 automatic rifles and tear gas and machetes. And they said no. People voted and remained in the polling station and protected the vote. When the police goons sent by Kipchumba became too rough, and we realized that they wanted to disrupt the counting, Senator Methu, the team leader, sent word, and the people on their own looked for rocks, they felled trees, and barricaded the polling stations that no goon, armed or not armed, could get anywhere near the polling station. And the people stood firm until the counting was complete, and organized themselves and escorted the ballot boxes to the tallying center. We are celebrating the capacity of the Kenyan voter to protect the election and to make sure William Ruto cannot steal the election. So when I heard them wanasema kwa nini watu wanakuwa kama kuku moja imetaga mayai? No, it's not the win. It's the implication. And we are saying now, the people of Kenya who want William Ruto to go are welcome to OlKalou to do benchmarking on how to protect an election. The people of Kenya are welcome to OlKalou to benchmark on how to steal money from Ruto that he has stolen from Kenyans. And there is nothing wrong stealing from a thief. There is no problem conning a conman. Because William Ruto is a conman. The people of Kalau conned him for 90 days. Lakini tumeambia sasa waokoke warudi kwa mambo yao. That is why we are celebrating.
Is a victory for the Kenyan voter that it is possible to take stolen money, blood-stained money, dirty money, and still stand firm and exercise your democratic right in accordance to your conscience without being influenced by monetary gains. It has been proven that fake development projects meant to incite voters, to con voters in the guise of development, people can see through the deception. In a nutshell, William Ruto has been unmasked by the people of OlKalou. And that is why we are celebrating. So, mimi niseme nikimalizia that I am persuaded now, more than ever before, more than ever before, that William Ruto will be one term. He had targeted this vote-rich mountain with goodies and bribery, empowerment programs, beans, rice, all those things now, it has been proven they have no impact whatsoever. Had they not done voter suppression, UDA would not have gotten double-digit percentage. We would have gotten 94, 95%. Tuachie Muchina 5% ambaye ni yake kama kijana ya nyumbani. Because hiyo kura 5,000 si ya William Ruto. That is for Muchina because ni mtoto ya nyumbani. Na nimemwambia Muchina, wewe ni mtoto. Watu ya OlKalou hawakuwa na shida na wewe. They had a problem with your association with William Ruto. Mucera na Mukundu. Mucera na Muici. Mucera na Githinji. That was a problem. That simple Kikuyu proverb was a problem of Muchina. We are asking you, Muchina, you are our son, come back home. Come and be with your people. The humiliation you faced was not yours. The contest in OlKalou was not between DCP and UDA. It was not between Muchina and Kamau. It was between William Ruto and the community. And there is no way William Ruto would have defeated the community because the community is the one that was voting. So it was automatic. And that is why they even wanted to cancel the election. So from where I sit, I want to ask you now as you go back, especially those from this mountain, the consolidation of the mountain vote against William Ruto is complete. There's nothing else to do. I'll be asking you now to give me permission to go to other regions and consolidate my vote. Si ndio? Hii kura ya mlima tumefunga. Sasa mimi Secretary General John Methu na timu hii, mimi nawachia nyinyi mlima sasa. Mfunge kabisa. Mfunge kila njia, hakuna pahali ya mtu kuingilia. I'll be going to the coast, I'll be going to Western now to expand our influence outside the mountain. The job that is remaining now in the mountain, there are three responsibilities remaining in the mountain. One, to continue making sure that our young people are registering as voters. That you must do. You must talk to parents, make sure these young people are taken to the IEBC offices to register as voters. Those of you who are aspirants, it is in your interest to spend some little money to facilitate our young people by giving them transport to go and register as voters. The second responsibility I want to give you is to make sure that you continue to popularize our party, the DCP. The election in OlKalou has settled the issue of the party for the mountain. The matter is settled. There's nothing else to discuss. Because we have a history in this region. We have a history. And you know, history is important. A community works in a certain manner. And this region, the party of choice is always decided in a by-election. TNA of Uhuru Kenyatta was decided in Kangema in 2012.
And after that, TNA was the party of choice. There was no discussion. UDA was decided coincidentally in OlKalou, in Rurii, and strengthened in Kiambaa. And the matter was settled. The issue of the party of the mountain, the party of Nairobi, has been settled in OlKalou, and DCP is a party of the mountain. And that is the way it will be. And anybody who wants to pretend otherwise, it's up to you. It's up to you. You can want to pretend, but that is the truth. Because we have a history the way we do our things. And the victory in OlKalou was not just a victory, it was decisive. The people spoke so loudly. In fact, in Kiambaa, the difference between UDA and Jubilee was only 500 votes. 200 votes. In OlKalou, the difference is 30,000 votes. And that is after they refused us to vote in the afternoon. Had they allowed the voting to go on, 60,000 people would have voted. And our projection, DCP would have gotten 53,000 against 7. But they refused. But it's clear, there is no argument as to the party of choice in the mountain. So we need to continue strengthening our party. And this party of ours is also very strong in the Maa Nation, in Kajiado, in Narok, in Samburu. And basically, the truth of the matter, because Kenyan politics have a certain pattern. People try to run away from truth and reality. From where I sit, ngome yetu sasa, ngome yetu ya kisiasa ya DCP ni Mlima, Nairobi and the Maa Nation. Na hiyo tukienda hata kwa negotiation na wengine, nitakuwa nikiongea nikiwa ninaheshimika. That's a huge voting block. It's a huge voting block. Almost going to 10 million votes. We have got some footage in Western Kenya. We are going to work on it. In the coast, we are doing well. We are going to work on it. In Kalenjin land, the Kipsigis Nation, we are 50-50 with William Ruto. You know, we had an election in Emurua Dikirr. We got 38% of the vote without me stepping there. Yeye amekuja kwa ngome yangu amepata 13. Mimi kwake nimepata 38. Na nimemwambia William Ruto, hawa Wakale ni watu wangu. Tutagawana na wewe nusu bin nusu. Nitakuachia 50 kwa sababu wewe ni mzee, usiaibike sana. I don't want to kuchukua beyond 50. So William Ruto, tukubaliane kwa Wakale ni watu wangu. Mimi nilikusaidia ukakuwa rais, wakanipenda. Na nimewaambia wanirudishie mkono. Lakini kwa sababu wewe ni mtu ya nyumbani, wasikunyang'anye kila kitu. Wewe na mimi, because tulikuwa kitu kimoja, you take half, I take half. It's fair. Is it not fair? Is it not fair? Yeah. Lakini Mlimani, I give you nothing. Because wewe tulikupatia sahani ya chakula ukakojolea. Si ndio? Si huyu William Ruto tulimsupport. We supported him. Kuna pesa alitupatia? Tulimpenda tu bure. We give him 87% of our vote. Kufika pale akatusaliti, akatugeuka, akatuhangaisha na akatutukana. Kwanza hiyo kututukana hiyo, kuita sisi wa kabila, is what is making us be very firm to teach him a lesson. And I told him when I was in Kajiado, nikamwambia William Ruto, next year I will teach you politics. Sasa hata next year bado. Nimeanza sijaanza? Yeah, I'll teach you politics. And I am saying, pahali William Ruto ametukosea kabisa, hata kama alitusaliti na akafuta watoto wetu kazi kwa KRA, kwa polisi, kwa jeshi, Kenya Port Authority, kila pahali. Akasema watu wetu wasilipe pending bills. Ile pahali ametukosea kabisa, one, ni kuua watoto wa Gen Z. Number two, ni kutuma polisi na wahuni kuvamia makanisa yetu, attacking our churches.
Because this region we are Christians and we have deep respect for the altar and the sanctuaries. When you and Kipchumba Murkomen decided to form a rogue police unit to attack our churches with goons, that is where you lost it completely. Number three, using Moses Kuria to attack our businesses. Anytime there is a small problem in the country, you take advantage with Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, and police and goons, and destroy our property. That is why we will not allow you beyond 2%. We cannot beyond 2%. Hata naona Methu anakataa hiyo 2%. Tumwachie ngapi? Moja. Yeah? And I can tell you, I want somebody to study the history of this region wakati ya Moi. 1992, hakuna constituency isipokuwa Juja then alifikisha 1000 votes. Hapa Mathira hii alipata 800. Na mtu ya KANU Mzee Kogoro akapata 8,000. Just what has happened in OlKalou. Hiyo kura ni ya Mchina. Kama ingekuwa ni William Ruto angepata 10% ya hiyo 500. Kogoro alikuwa anapata 8,000 here. Moi anapata 800. Kamotho akisimama na KANU pale Mathio, hata Kangema anapata 7,000, Moi anapata 700. Kamotho akakatiwa his own constituency inaitwa Mathioya. Akapata 13,000. Moi akapata 900. I want to tell you to go and tell our people when you go back home that I'll be offended as your leader if William Ruto gets more than 1,000 votes in any constituency in our region. I'll be offended. There is no way he can send goons and police to attack our churches and then get 1,000 votes. Tutakuwa sisi ni watu wajinga. Mtu ametumana kanisani, Witima, Kariobangi, Mwiki, kuvamia kanisa ya Kristo, alafu watu watoke nyumbani wampigie kura. Tutakuwa sisi ni watu wajinga. I'll allow him a few votes in Ruiru. Maybe, kwa sababu tumechangana hapo kidogo. 2,000, 3,000 hapo Ruiru. Hapo Juja 2,000 sawa. Eh? Hamutaki? Hapo Kiambaa Gachie hapo kwa. Hamutaki? Atoke na 1,000. Bas, mimi nimekubali. Now, the work you must now start doing. What Senator Methu and Wanjiku Muhia under my guidance did in OlKalou. You must start early preparation for voter protection. Hatutaki hiyo kazi tufanye dakika ya mwisho. Mwanze saa hii. Ile kituo kikubwa mwanze kutayarisha vijana 500. Wale watachunga kura yetu pale siku ya uchaguzi. Kituo ya katikati 300 na ile dogo 200. Na hao vijana vile tulifanya in OlKalou. Zamani we used to do it the other way round. We used to allow the women and the elderly to vote, and then the young men vote later. We have now changed because of the kind of man we are dealing with. We are dealing, I heard Methu yesterday saying, with a dangerous animal last night. And I agree with Methu. We are dealing with a very vicious man who has every intention to cause violence to retain power. So as you plan, because you must start planning, vijana ndio watapiga kura kwanza. Waingie 4 a.m. Wapige laini, 6 ikifunguliwa, within 30 minutes, all the young people between 18 and 35 wapige kura. Wakimaliza, wamama wote wapige. Wakimaliza, wazee wapige. Wakimaliza, wale between 35 and 55 wapige. Then wamama wote na wazee 60 years and above waende nyumbani.
Everybody else 59 years and 11 months. Si ndio? Wabaki wapi? Pale. Na wale wamama wako na watoto na wale who are expectant from 4 months kwenda mbele. Hii ya mwezi 4 kwenda chini wabaki. Si ndio? Because unajua I learned, nilikuwa nimesema OlKalou wamama waende nyumbani, walikataa. Wamama wenyewe ndio walikuwa pale. So we have now accepted in this mountain the women are part of our defense force. Yeah, we have accepted. So only those who are 4 months pregnant and above are exempted. Ile pregnancy ya mwezi 2, mwezi 1, ile ya siku 3, siku 4 wakae pale. I'm telling you. So hiyo ndio kazi mtaenda, mtafanya hiyo kazi. Na tuanze mapema. You start in every meeting sensitizing voters on voter protection. That voting itself is not enough. And that day, nimesikia huyu SG wangu akisema, I've started learning from him and I'm very happy. Ati itakuwa democracy day. Ati wago no wago. It's a day for voting and nothing else. And there are only 2 meals. Breakfast ya saa 10 and dinner after the results. Mambo ya lunch hakuna. So that we guard our vote. Hiyo mtafanya? Hiyo mtafanya? Finally tumesema mambo ya goons, we are not going to allow anymore. It's too much. Huyu Murkomen ametusukuma kwa ukuta. You must now get organized so that our young people protect our women. Our young people protect our children. Our young people protect the elderly. Our young people protect our churches. Our young people protect their leaders. And our young people protect their businesses and protect our meetings. And that is the role young people play in any community. That is their role. And I want to thank the young people of OlKalou. Wewe Kipchumba, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, because that is what you are. I have heard you say that Kalau was peaceful. As you speak, 2 men are dead. Umetuma wahuni na wabunge wetu. Kimani Ichung'wah was the financier. The implementers, Kawanjiku. Magari alituma na mwenyewe he was there personally supervising. Huyu one wa Muratha ametoka mambo ya kukata keki, ameingia mambo ya goonism. Yeah? Huyu mama ya Bahati anaitwa Irene Njoki na Bwana Gikaria. Of course Moses Kuria ndio mwenye kutafuta goons. Then of course Faith Gitau, Kwenya, Muchira na yule mjumbe wa Ndaragwa. Nimesikia Methu akisema asiitwe Gachagua tena. Akuwa akiitwa ile mjumbe ya Ndaragwa. Kiunjuri ni msaliti wa jamii yetu. Na nimekuja kusikia pia kuna chama moja ilikuwa pale najifanya ni ya upinzani. Walipewa 10 million na Mwangi Kiunjuri wapunguze kura yetu. Lakini wananchi wameruka hiyo maneno. So hawa watu Murkomen unasema unataka ushahidi. 2 people are dead. What more evidence do you want? The NTV last night, and I want to thank them. Yeah. Murkomen, if you want evidence, why are you asking us? Get that clip from NTV. And those police goons are the same who are in Witima. We gave their names to Douglas Kanja. No action has ever been taken. So when you tell the people of Kenya at the DCI is investigating, first give us a report on Witima. It happened a year ago. Huyu msichana ya hapa Murang'a, hata nimeona akinipigia simu hapa saa hii. Sasa Unajua sasa hata sijui mimi, I don't know what will happen because hii watu ya Kasongo wananisumbua na masimu. They are really disturbing me. Sasa hata huyu mjumbe wangu hapa ya Mathira on Monday before we voted on Wednesday, on Thursday, alitumia mimi message. Hapana, kuna wacha tujue hii wasimu na kawa nafikiria nini. Akaniambia, oh, mimi nilikuwa mtu yako, ukaambiwa mimi si mtu mzuri. Oh, sijui ukanigeuka, ndio mimi nikaenda kwa Ruto. Hata hapa OlKalou unadanganywa na akina Methu. Wamebadilisha hii uchaguzi, instead of fighting candidate against candidate, they are fighting William Ruto, and therefore they have lost it. So when you lose on Thursday, ukuja utafuta William Ruto. Hiyo kijana alituma message. So mimi naangalia tu na nyamaza. Because mimi nilijua hiyo strategy ya kupigana na Ruto ndio yenyewe. Because the election was between William Ruto and the community. Methu and team wa Muhia, they could not fight Muchina. Muchina is our son. So we were fighting the enemy. So nikajua hii kijana amepotea. So kijana jana ameniandikia message. Anasema you won. Lakini you intimidated our people. Sasa wewe usikuwe mkali sana kwa Ruto. Kuwa kama Raila, mnaweza patana huko mbele. So mimi nikaona because hii kijana ni ya nyumbani, let me advise him. I almost nikafikiria nimwandikie, I thought about it. Kamwandikia. Kamwambia welcome. I don't know whether you live in this mountain. Because if you lived in this mountain, you would know that fellow you are calling WSR is a problem. But you don't seem to understand. My advice as somebody from here is simple. For the remaining time, get as much as you can from William Ruto. And don't spend it on politics. Hata ile mshahara yako usitumie. Itakusaidia mbele kuanza biashara. Na nikamwambia, as long as you and your wife, Betty, don't use the wrong police officers to kill me before then, I'll make sure you don't get more than 500 votes in this Mathira. Na nikamwambia kwa sababu ya bibi yako, because of gender, nitamkubalia 3,000. Nikawachia hapo. Nasikia? So hii watu ya Kasongo wananisumbua. Wanatafuta njia ya kurudi nyumbani. My message is one. My message is one. Mkinikubalia, mimi ni kiongozi wa jamii. Mimi shida yangu ni William Ruto. Sina shida na mtu yeyote. Unless you are attacking us. Wewe mkitaka kurudi nyumbani, muache maneno ya goons, muache maneno ya kuletea watu wetu maharagwe. Hamtaki watu warudi nyumbani? Eh? Hamtaki? Mimi naomba tu. You don't want them. Sasa wataenda wapi? Ni watoto wetu. Yeah? Ati waende wapi? Sasa what do we do now? Eh? Ati waende Sugoi? But they have our sons and daughters. Eh? Mumekataa? Mumekataa? Lakini hii watu ni watu ya mlima, wataenda wapi? Eh? Hamtaki hawa? Haya, haya. Ombi la pili, I think mtakubali. Ombi la pili. Hiyo mkikubali nitafurahi. Mimi nimeona jana huyu Kindiki ametoa statement na imenifurahisha. Na tunasema Kindiki, bad as he is, ni mtu ya yesa, hajielewi, lakini siku alikuwa interior hakulete goons kupiga sisi kama huyo Murkomen. Wa mwega shiro ta mwega murushiro take. At least Kindiki hata kama ni yesa aliua Gen Z. Sasa jana amesema ya kwamba mlima ni moja na isigawanywe. I think for whatever it is worth, Professor, there you are right. Because the only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided. Because this is one vote that is against him 100%. Wale watu walikuwa na mimi tukapigia Ruto 3.8 million. Tuko pamoja. Wale Rais Uhuru Kenyatta aliongoza 1.2 million wakapigia Raila, we are together. Wale 1.6 hawakutaka Raila, hawakutaka Ruto. And by the way, those are the ones who are right. Hawa. Kwa hii group yote mbili, mimi na watu yangu 3.8 tulikuwa tumepotea. My elder brother Uhuru Kenyatta and 1.2 alikuwa pia amepotea. Ile group 1.6 ilisema Ruto ni mbaya na Raila ni mbaya, those were right. Ile group sasa 1.6, we are together. That is 6.6. Then tunaongeza wale wamejiandikisha. If the mountain is not divided, tukiongeza our cousins from Ukambani, tuongeze our cousins from Kisii, tuongeze mashemeji yetu wa Maa, tuongeze our cousins from Coast, tuongeze wa Mlembe, tuongeze wale Waluo Nyanza wamekataa mambo ya Oburu na ndio wengi. Huyu jamaa tutagonga yeye na 15 16 million. So, but the formula for this man to go home, the bare minimum is one solid, united mountain vote. So we cannot, and I want to promise the people of this country, other Kenyans, the mountain people and I are to blame for the problems in this country. Against the advice of Uhuru Kenyatta, against the stand of all other Kenyans, it is we, the mountain people, who made it possible for this man to become president. So as Kenyans suffer, I want to promise the rest of the country that we have a responsibility as the mountain people to help Kenyans correct that situation. And our promise to the rest of Kenyans is that our vote will not be divided. It will be one. We'll have 98% voter turnout and will protect the vote. So, saa ile Professor Kindiki amesema mlima ikuwe moja, if he is genuine, aende aite Ruku amwambie awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya, Mount Kenya East and West. Lakini mimi kwa sababu najua hii Ruto, mimi namjua huyu Professor Kindiki ni mtoto wetu, anapanga. This is unexpendable, si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I've sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, He sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya OlKalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makombora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? O wale wasaliti hao muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo. Amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo. Ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder. Ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community. Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu. Yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi, analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuache. Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana? So mimi nikimalizia niseme mpange vizuri. Tukimaliza hii live, kwa sababu tunaona na Wakenya, tukimaliza dance tutaongea mambo ya nyumbani vile tutapanga kampeni yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Finally, I want to thank our churches for standing firm. The churches were conned the way we were conned. The churches of Kenya signed an MOU with William Ruto. Aliruka hiyo MOU. Asanti yake ni kutuma wakora na polisi kanisani kuua watu. So we want to ask our churches to stay steadfast. PCEA parish ministers wamenitafuta because I'm a member of the PCEA. And they have asked me to help them because the Secretary General anaitwa Reverend Waihenya ameshikana na Kimani Ichung'wah, anasukuma wa parish ministers waende kwa Ruto State House na wataki ati walipiwe ile madeni iko ya 300 million ya kanisa. Bwana Reverend Waihenya, please, kanisa yetu ya PCEA hatutaki pesa ya Ruto, iko na damu ya Gen Z na ni pesa ya wizi. There is no way tutaenda kuchukua pesa ya SHA tulete kanisani. So Reverend Waihenya, don't be used by Kimani Ichung'wah to coerce parish ministers to go and meet Ruto. They don't want, and they have told me. More than 70 have called me. The Secretary General is pushing them ati waende kwa Ruto, ati kata call and to pledge loyalty to William Ruto. And parish ministers don't want. Hata kama tuko na madeni, tuite sisi, si maskini. Kanisa ya PCEA tuko matajiri. We can raise that 300 million.
Pesa ya Ruto hatutaki kanisani yetu. In any case, Bwana Secretary General, before you ask our parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest and prosecute those who attacked PCEA Church Mwiki. Before you ask parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest the goons and police who attacked PCEA Church Kariobangi. Before you ask our parish ministers kwenda kwa Ruto, let him arrest those who killed Reverend Ndumia of Nakuru East Presbytery. There is no way, Bwana SG, you have never condemned the attack of the churches. When PCEA Mwiki was attacked, SG, why didn't you issue a statement against government? When PCEA Kariobangi was attacked, you never said anything. It is I who complained when Reverend Ndumia was killed in Nakuru. You didn't say anything. In fact, kwa mazishi ya Reverend Ndumia, isipokuwa mimi nilikaa kidete, mlitaka kunikataza kuongea hiyo maneno. And the parish ministers asked me to speak. So Reverend Waihenya, please, wewe mwambie Ichung'wah, Ruto atoe taarifa on the safety of our parish ministers for PCEA across the country. Don't force our parish ministers kwenda kwa Ruto. Hawataki. Na wameniambia nikuambie. And I'm talking in my capacity as a member of the church and as a leader in this country. The Church of PCEA haitaki hiyo maneno. Wewe kama unamalizana na Ichung'wah, mko na mambo yako, akupeleke kwa Ruto wewe. Wewe akupeleke kama SG, upige picha hapo, upewe ile kitu unapewa uende nyumbani. But don't force our parish ministers to do what they don't want to do. All congregations don't want anything to do with William Ruto. Please don't force our clergy kwenda huko. So mimi sitaki kupitisha kutoka hapo. Mimi nataka kusema asanti sana for the great work you did. Let me in a special way thank and affirm our team leaders, Secretary General John Methu and Wanjiku Muhia. Tuwapigie makofi. These two leaders have done a wonderful job and you led us well. Even myself submitted myself to them. They are the ones who are giving me direction. And I accepted. But don't give me any further direction from now. Sasa mama ya Kalao, sasa uache mimi nifanye kazi yangu kama kiongozi. I submitted myself. Wakaniambia kuja, mimi nakuja. Kaa, lete hii, mimi nalete. So hiyo masimu ya kuniambia lete hii ifike mwisho leo. But they did a wonderful job. Let me thank our senators and members of parliament for your time, your financial support, and your time that you went to OlKalou, despite the fact that you have counties, you have constituencies that you run. You are wonderful people. I want to thank you. Our aspirants who adopted polling stations and gave money to Ngotho and went there with some little money, and you are there personally and physically to campaign and mobilize voters and protect votes. I want to say thank you. Our agents who were in the polling station and stood firm and made sure that people who do not know how to write are not misled, that everybody voted and there was no monkey business. I want to say thank you. For this great team, pongezi. Pongezi. Mimi nimeshukuru. And of course, NMCs, members of the County Assembly, from Nyandarua and elsewhere, wale walikuwa pale. And our MCAs have been very good, by the way. Kwanza wale wa Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Nairobi wachache. Wengine ni watu ya Kasongo na Laikipia. Mimi nataka niseme asante. Na mimi pia I am a fair person. Mimi ni mtu ya shukurani. Siku utanihitaji, I am available. I am available. Na mnanijua mimi.
And you know why many people want to come to DCP? Because kiongozi wa DCP ataingia gari akuja kwako akupigie debe na bila kuchoka, si ndio? Nyinyi kwanza mnachoka before mimi. Wewe umeniita kwako unaanza kusema mkubwa sasa tumechoka, wacha tusimamie hapa. Na wewe ndio umenialika. Mimi you know I have energy. Si ndio? I have a lot of energy. For what you have done in OlKalou, I want to promise you I'll be there for you. And if my word can make your life better, my word will be there. If a photograph with me can make your life a bit simpler, it will be available. If you want me to come and stay overnight kwako, ndio nitatue ile shida iko, mimi nitakuwa. Mimi unajua Reverend Dorcas amenipatia ruhusa. Mimi sio lazima nilale hapa, kwa sababu anajua hata nikilala nje mimi sina maneno, mimi niko kazini ya kufukuza Kasongo. Anajua wherever I am niko kazini ya kufukuza nani? Yeah, because hata yeye alimuaibisha na watoto wake. He embarrassed this lady. Alikuwa anamuombea kila siku kumfukuza kwa ofisi na kufukuza watoto yake. So hata yeye ananiombea na anajua pahali niko ni kazi ya Kasongo. Na mimi kwa sababu siendi usiku, gari yangu is like a wardrobe. Mimi nalala pahali giza imeingia. So kama niko karibu na kwako, ikifika 6:30 unipatie pahali ya kulala. Na mimi unajua si msumbufu. Asubuhi mkate na chai mimi nasonga. Sina mahitaji mingi. Hata kama hakuna shawa, kama iko maji ya karai, mimi najua. Mimi natoka nafanya nini? Aenda. Juzi wa Jiko wa Moya amenipeleka Kipipiri mpaka usiku. Nilikuwa nikuja nilale hapa. Kufika Nyahururu imekuwa giza. Nimetafuta nyumba, nimelala. I'll be available for you. Na ninataka tukimaliza hii tukubaliane, because I want to travel to the US next month. Before I go, tugurumishe kidogo hapa na pale, si ndio? Wale wako tayari tugurumishe. Nataka nigurumishe hii Embu next week, nigurumishe Meru kidogo. So whatever we need to do hapo Kiambaa, we need to do something. Yeah? Laikipia hapo Nanyuki, so tutakubaliana. So mimi nataka sasa niseme asanti. SG ukuje ujue what to do. Sasa wewe hii chama uendeshe. Mimi sasa na mambo ya mlima nimewachia nyinyi. Mimi sasa mniwachilie. Nimsaidie mwezi hii peke yake. Kutoka hapo nihamie pwani. Nikitoka Amerika niende straight to Mombasa. Hata nitatafuta ndege ile naenda direct mpaka Mombasa. Mimi niko na boma hapo Kilifi, nikae hapo. Nipangapange pwani vizuri. Toke hapo niende Western. So nyinyi mchunge boma, mtachunga. Na hii boma iko sawa. Hii boma iko sawa, iko safi. Iko safi. Iko safi. Na hakuna maneno mengine, chama ni hii. Chama ni hii. You know that. Si results muko nazo. Si ilikuwa chama 9. Muko na result ya muna. So wewe ukitaka kujiconfuse, it's up to you. It's up to you. And also this is a party where the party leader is a serious political mobilizer and is a serious orator and he is a man who does not need to be pushed to go to work. Ni mtu anakosa kazi. Mimi nakosa kazi. Juzi mimi nimeita hii akina Nyoto hapa, nasema nataka niende, wao wenyewe ndio wanasema ngoja kidogo, ngoja. Mimi nasema mimi niko tayari. Sasa Murango huyu nimemwambia twende, anasema mkutano mmoja peke yake. Jana. Mimi nasema sasa mkutano mmoja hii ni kwenda hasara ya mafuta. Mimi nataka mikutano mingi. So you know your party leader is an active leader and I'll help you. And I am telling you, we must get a minimum of 130 members of the National Assembly. We must get a minimum of 720 members of the County Assembly. We must get a minimum of 20 governors. And we must get a minimum of 20 senators. And it is doable. And we'll work together. Na hii kazi tutasukuma pamoja. Tutasukuma. Kuanzia sasa Tumulike Kasongo na watu yake. Na nyinyi mfanye kazi na bidii. And hard work has no shortcut. Effort has no replacement. I want you to put effort. I like what Alois is doing in Juja. Anafanya kazi mpaka mtu mwingine hapo MCA, because anaogopa, anaanza kusema ati Kiambu ati natafuta chama ati pewe direction wa Matangi. That kind of talk. Na nimemwambia huyu MCA anaitwa Mucheke, hiyo mambo ya kugawa mlima hiyo ni language ya Ruto. Anybody who is suggesting that the mountain can be divided, hiyo ni mtu ya William Ruto. Na mimi nitakuja hapo Kalimoni. Nataka watu ya Kalimoni waniambie kama ndio ametuma huyu Mucheke kusema ati Kiambu ati ikae peke yake. Lakini nimechunguza ati anaogopa Alois. Wewe sasa unaogopa nini? Si uingie kwa kiwanja wanaume wanane. Why are you fearing? And finally ndio niite Methu. Hapo kwa Kasongo wamekuwa na mkutano jana usiku. Kimeumana. Oh, so tufanye nini? Hii watu ya mlima UDA imekataliwa. So how do we save these people? Ni watu wangu, sasa tutafanya nini? Na watu watafutiwe chama friendly. So wanapanga tu wheelbarrows. Tupakwe rangi tofauti. Wanatoa ile yellow, wanaweka rangi hii na ile. So be on the lookout. When you see a wheelbarrow, tunatangaza, si ndio? And it's very easy to know the wheelbarrow. Ukiona pahali Kawanjiku ameenda, hiyo ni wheelbarrow, si wheelbarrow. You know now it's very easy actually. Hii watu ya Kasongo, wherever they go, we know for sure. Hiyo ndio nini? Because wako na Rurita Kagogo. All these fellows. So Ruto amewambia atawatafutia vyama. Ati atawapatia pesa kando. Ati wakichaguliwa watarudi ati kwake. Kwanza hata kuwekwa atakuwa Sugoi to start with. You know he is assuming many things. Ati hii watu wachaguliwe alafu ati watakuja kujiunga. He will not be there. But let us be careful about wheelbarrows in the mountain. Number two, he wants to split this vote by creating some two presidential candidates to lightweight hivi. Anasukuma kamutu hapo wate kasimame. Vile ilikuwa 2013, all of us were for Uhuru Kenyatta. Wengine wanajifanya ni wajuaji, mmoja akapata 40,000, mwingine akapata 24. Anybody kwa hii mlima ambaye ako hapa is not with us. And for us here in this mountain, there are only two sides. The side of the community ama kwa Kasongo. You cannot be in the middle. Ndũrĩ rũa-inĩ na ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ kĩ? It is time now people must decide. Are you with Ruto or are you with the community? The people want to know. And I've been told mkienda kwa matanga, ukisema unataka kiti unaulizwa huko pande gani? Is that true? Wananchi are asking. And I talked to a leader who called me the other day. Nikamwambia, wewe, nasikia wananchi wakiuliza huko pande gani? Hata mimi nashindwa, where are you? Akaanza stammering, oh, sijui nini, oh, don't talk generally, talk specifically. Nakuuliza, nikamuuliza, uko pande gani? Uko pande ya Ruto ama pande ya jamii? There are two sides in this contest. Between now and election, there is no middle ground. And anybody in the middle ground is not sincere and cannot be trusted as a leader for this region. Because the time to make a decision is now. The community is under siege. The community is under persecution. The community is facing extinction. How can you be in the middle when your people need you to come and protect them? When people are attacking your churches, when goons are attacking businesses belonging to the community, when your sons and daughters are being sacked, how insensitive can you be that you are in the middle? You must decide, are Are you with the people or with the oppressor? And there is no middle ground, and we will not allow any middle ground. Na nimemwambia hawa watu, nimewatumania wote, we are not going to allow any activities that can divide this mountain. Any division of this mountain can only benefit William Ruto. Si ndio? So anybody who does anything that looks divisive, we conclude, and rightly so, he is an agent of William Ruto. And that is it. And when I was in office, I, because of naivety, and also being a Christian, you know, when you are married to a pastor, you stomach a lot of things. So when Mkristo pale unaambiwa hapana, wacha fujo nini. I allowed leaders to undermine the unity of this region. I've told Pastor Dorcas, hii kaa kando. Mambo ya unity of this region, there is no compromise. Hata kama ni nani, I'll go for him. Because the only way this community can survive is if we are united. So Pastor Dorcas, mambo ya unity ya region, tafadhali nakuomba tuweke Biblia kando. Tafadhali nakuomba. Kwa sababu if this community is divided, tutamalizwa. Si ndio? Mimi hapo I am taking no prisoners. I will defend the unity of this region with my life. Because if we are divided, this man will come back and he will finish this community. This community will be extinct. Atafunga mimi na nyinyi wote mpaka Uhuru Kenyatta. I told Uhuru the other day, wewe hii mtu akirudi wewe utaenda jela. So tafadhali tusaidiane. Uhuru akasema yeye ni baba. Si ndio? Hata yeye anajua. On matters the unity of the mountain, there is no compromise and there is non-negotiable. And anybody whose activities, whether with good intention or otherwise, would amount to creating a situation that brings confusion and that can divide this mountain, I will not allow it. Na hiyo mimi niko hapo. Because jamii has trusted me to protect it. And the only way I can protect this community is if it is united. Wananchi wote wako sawa. Viongozi ndio wanaweza kuwa na maneno. Na mimi wale watajaribu kugawanya hii jamii ni mimi na wewe. Na mimi nitakuja mpaka kwako, kwa mama yako niongee naye. I'll come and talk to your mother if you are dividing this community. I'll come and look for your mother and say, Mama so and so, talk to your son. Asitugawanye sisi kwa sababu tutamalizwa na huyu Ruto tukigawanyika. Mlima ikae pamoja, isikae pamoja. Let me in a special way thank Honorable Boy, the MP for Kathiani, and Mheshimiwa Mawathe, na our cousins who came to help us. That is what families are all about. Ukisikia mtu ya familia yako ako na shida, unakimbia unafanya nini? Si hawa kuzo walikuja kutusaidia? Kalonzo aliwatuma. Tena wakazi na Honorable Kalonzo tumeshukuru sana. Asante sana. Tumeshukuru. Na nyinyi mkipiga nduru tuko. Si ndio? Ah, na Salasya yako wapi hii kijana? Na hii kijana yetu huyu Salasya. It's a good boy. This young man, I have a lot of respect for him. When I was being removed from office, this young man alipewa pesa akasema hataki. And he is not one of us. Saa ile watu wetu wa jamii yetu waliuza mimi. Huyu kuzo wetu hii kijana ya Mumias East alisimama na sisi. Lakini hata mimi najua mimi ni mtu ya shukurani. Nilikuwa mpaka kwao nyumbani. Nikamtetea sana. Na ukinihitaji nitakuja. I'll make sure you come back to parliament. Nataka tutembee pamoja wakuzo. Na ni kijana mdogo, lakini akili yake ni mingi kuliko ya Musalia na Wetangula put together. Eh? I saw sasa eh? Oh, na Atwoli. Na wanasema ako na akili kuliko ya Musalia, Wetangula na Atwoli put together. Na niambie Kasongo, nimeona wewe umehamia Western Kenya. And because mlima imeteleza. Na nilikuwa nimekuambia usiguze mlima, ukajifanya mjuaji.
Nilikuwa nimemwambia Kasongo, don't touch the mountain. Utapata shida. Sasa amehamia Western kudanganya our cousins. Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti. Sasa mimi nauliza our cousins from the Mulembe Nation. Huyu mtu aliandika mkataba na William Ruto. William Ruto akaandika na Musalia na Wetangula. The only clause he has honored ni kupatia Wetangula kazi and his relatives na familia yake, na amepatia Musalia. Ile mambo ingine mlikubaliana ya barabara 1000 kilometers hakuna. Ile mambo ya Mumias Sugar hakuna. Nzoia hakuna. Pan Paper hakuna. Mambo yote mlikubaliana hakuna. On top of that amekuja ametusi nyinyi ati kazi yenu ni kucheza iskuti kuliko kuchukua kura kumchagua. Sasa mimi nauliza my cousins, tafadhali. I think you need to come to OlKalou for benchmarking. Sisi tumekataa Ruto kwa kutukana sisi, kusema sisi ni wakabila. Na tumekula fare na we don't turn up. Hii maneno ya fare nimeielewa sasa. Unajua sikuwa naelewa. Sasa nimeuliza uliza, unajua nimeuliza hii maneno ya OlKalou na hii fare ni kusema nini? Sasa unajua hii majenzi marafiki zangu akina Jerika hilo wakaniambia ni kusema nini. Nimeelewa hii mambo ya fare. I want to challenge our cousins from the Mulembe Nation. How can William Ruto come and abuse you and say that you are kazi yenu tu ni iskuti and then mnamfuata? My cousins, please don't embarrass us. You are our family. Please dignify our family of cousins. How can he come and abuse you na kusema ati kazi yenu tu ni isukuti na hakuna kazi amefanyia nyinyi? Alafu ati anasema ati nyinyi mkipewa mkate na soda ati mnapiga kura. Sasa what is that? I think the Luhya nation must make demands like what you OlKalou. Before Ruto can ask for votes in Western, aunganishe stima kwa kila boma katika magharibi. Alafu hiyo kilomita 1000 aliahidi ajenge. Mambo ya gas cylinder apeane pamoja na masufuria na vikombe. Mambo ya viatu apewe mpaka wazee, hapana mama yake, mama yao peke yake. Mattress asipeane ile dogo, apeane ile kubwa, watu wanaweza kulala kama couple wakiongeza jamii. Hii ya OlKalou inaleta shida. Ni ile ya hospitali ya mtu mmoja. Sasa inatenganisha jamii. Sasa ukipeana mattress ya 2 by 6, sasa mama na bwana watalala namna gani? Sasa pale Western upeleke kama ikiwa dogo ikuwe ni 4 by 6. Na sana sana 5 by 6 ndio mzuri. Boats kwanza wapelekewe pale, wako na Lake Victoria hapo, hapo Funyula, hapo Budalangi. Let me ask our cousins from Western, please dignify our family. I plead with you. Don't allow Ruto to abuse you akisema nyinyi ni watu ya iskuti. Asiletee nyinyi soda na mkate. Salasya, you must talk to our cousins. Wasikubali. Hata hao ni wa Kenya, wapewe heshima. Don't embarrass my cousins. Hatuwezi kubali. Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. I will not allow anybody to demean my cousins. I am very protective of our family. Mimi lazima nichunge familia. I'm a family man. I believe in strong families for strong nation. And my cousins from the Mulembe nation must be dignified. We will not allow William Ruto kuwatukana. Vile anawatukana ati ni watu ya iskuti. Hata watu yake walikuwa hapa Kipsigis. They are even crying more than you are crying. Pale kupata kazi Ruto anaitisha wewe 600,000. Watu wadogo. Small people. Anachukua pesa kuandika jeshi nini, walilia hapa. Na nimeona ile mtu ya standard 2 trying to guide this community. Unajua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya standard 2, ati watu ya mlima msifuate Riggy G. Mtu ya standard 2, you want to advise these people? Eh? Anyway, ni sawa. SG. Kuja sasa uone. Wewe sasa ulikuwa umesema utanyoa Kasongo akienda nyumbani. Can you change your mind sasa vile tumeshinda kalau unyoe ama bado?
Basi makofi for His Excellency, our party leader DCP. Kawaida unajua inasemekana unaweza sema asanti, lakini hakuna mtu anasema asanti. Jamani, makofi to our party leader.
Ndege ni rubani. It's called the law of the lead. Uongozi mzuri, mambo itakuwa sawa.